Pamoja na Rafi. Yeah.
Yes, aise, kama kawaida gisi mnavyoona ni Thanks Omnijor Al Habibi ndani ya Sakata TV. Naam, kama kawaida, kama gisi mnaweza kushuhudia, tumerudia tena katika harusi ya ndugu yetu Bahame kuwaonesha hali halisi ambayo imejiri siku hiyo ya harusi yake iliyofanyika katika mji mkubwa wa Bujumbura. Aliweza kutoka katika baharia za Ulaya huko kufika mpaka Afrika kuweza kutafuta mtoto mkali, na si mwingine ni Mafie ambaye mtoto amezaliwa mji wa Bujumbura. Ni mtoto ambaye amekamilika mashallah, ukimwona kabisa anavutia, ukimwona mwenyewe hata nafsi yako inashtuka. Naam, kama kawaida basi msikose kulike, kushare, kucomment hapo chini, dondosha subscribe ili muwe wa kwanza kujipatia matukio mbalimbali katika michezo, filamu, haina nyingi tu, mengi, utamaduni, burudani ni hapa katika Sakata TV. Naam, katika ugonjwa hatari ambalo tunaweza kujikinga nalo na si lingine ni COVID-19, corona, na jina ambalo mnazoelea kuliita. Naam, ni kuweza kuosha mikono yenu ili muwe safi, kujikinga barakoa ili msiweze kuambukizana magonjwa tofauti, lakini kubwa zaidi ni corona. Kama jinsi mnavyoiona ndo warifiwa wanaingia nini madonero akiweza kujishebedua katika ukumbi na kuonesha uwezo wao ambao kidogo Mungu aliwajalia fieri nyingi nyingi, kama mnaweza kushuhudia wakijiachia na kukatika nyimbo mbalimbali hapo, kama jinsi mnavyoona. Mtanukuia wepesi na msamaha kwa kuona labda sauti kidogo nimeweza kuifunga sawa na mitambo gisi inavyokwenda, ili niweze kuwashereheshea harusi gisi iwe inavyokwenda. Ni Top Sakata TV tena kwa mara nyingine ikiweza kuwafikishia vipindi mbalimbali kama jinsi mnavyoiona ni harusi ndugu yenu Bahame. Watu wengi kibao walihudhuria, sifa nyingi ambazo zilimwaika hapo. Ni kitu ambacho amazing sana kilifanyika siku hiyo ya harusi yake. Huwa ilikuwa ni jambo la furaha. Ni mengi walitegemea kuwa haitokuwa hivyo, lakini tayari Mungu kapanga itakuwa hivyo. Lakini ambavyo wanasema hayawi hayawi yamekuwa sasa, ndio hayo mmeona yametimu katika siku hii ya leo ya harusi ya ndugu yetu Bahame na dada yetu Mafie katika sherehe hii ya leo. Naam, kama kawaida nisipowacheleweshea ambavyo mnataka kushuhudia kuona, ila mkae mkao wa kula tumuone baba harusi jinsi anavyoweza kujiachia katika ukumbi. Huu ni muda wa wadonero akiweza kuingia na kusafisha ukumbi ili kuweka ukumbi salama. Mwe shuhudieni jinsi wanavyokuja kidogo kidogo wakikatika na kuweza kuwapatia saluti huku na kule. Ilikuwa ni mambo barabara kama kawaida jinsi mnavyoiona. Ni Sakata kwa mara nyingine tena, nawaambia msikose kulike, kushare, kucomment ili mwe wa kwanza kujionea na kujipatia fursa kama hii ya kupata vipindi mbalimbali. Hatuachi chochote, we kwenye upo tu tutwangie simu tu, namba yetu mtaiona hapo, bonyeza alama ya kengele na subscribe ili muwe wa kwanza kujifikia na kujionea vipindi mbalimbali. Ni Top Sakata TV, ipo pote Afrika Mashariki. Naam, kama kawaida mnavyowaona hao ndio wadugu zetu madonero wakisafisha ukumbi kwa mahaba, wakiweza kujiachia. Mashallah, mtoto nyodo huyo, mtoto anajiachia kwenye ukumbi, mtoto anakata vizuri vizuri, akijiachia polepole, amazing. Balaa lingine linaingia kama mnavyomuona kidada mmoja akijishebedua hapo akijiachia. Mshikaji wangu balaa amekaa baridi baridi, lakini dada anamuonesha kuwa mimi naweza, naweza. Akikata kidogo kidogo, akimgeukia akimwambia kaka, karibu huku njoo tucheze wote. Lakini kama mwanakaka anajiogopa nini, chukulia kidogo hapo ili msisahau tu kusubscribe. Ni kuwaonesha tu maufundi ambayo yanayofanyika ndani ya Sakata TV. Dada kama jinsi mnavyomuona anajikubali, yani anajiachia katika ukumbi siku hii ya leo. Ni balaa, ni balaa. Mashallah kaka, tutafuti tu na yeye tu. Kama mimi hapo mzee wa mahaba ningemchukua dada na kuweza kuzunguka naye chini kwa chini, singemwacha hata kidogo. Ni mtangazaji wenu Thanks Omnijor Al Habibi yuko kwenye mitambo leo. Sikuweza kuacha fursa hii ili kuwashereheshea harusi ambayo ni kubwa sana amazing iliyofanyika katika mji wa Bujumbura. Naam, kama gisi mnavyoshuhudia kuna kijana mahiri anaingia akianza kuonyesha ufundi wake kama gisi mnavyomuona, muona kijana anaonyesha uwezo wake aliyokuwa nao ndani ya harusi hiyo. Watu huku makelele na fujo kumshabikia ili kuwapatia mambo laini laini, wote si mchezo mama we. Kama gisi mnavyomuona Akiweza kukata kidogo kidogo na kuachia viuno. Wacha we, wacha we, ayayayaya. Jana huyo kabisa mimi ananimaliza yani. Ananikumbusha enzi zangu kama kawaida. Unamwona mwanadada anasema nami sikubali hapo yani, sikubali, nitateremka na wewe, nitashuka na wewe. Naam, kama gisi mnavyoiona hapo, wanaonesha uwezo wao na ufundi wao ambao wako nao, wakiweza kuzunguka katika ukumbi siku hiyo ya harusi ya ndugu yetu Bahame, jina anayozoweka lingine katika baharia za Ulaya huko Izake. Na msikose kwa kulike, kushare, kucomment. Hiyo ni jukumu lenu kuweza kucomment ili mpate majibu sahihi kupitia wachezaji, ili tuweze, je, wanaweza hapa sasa. Mama we, Marena kiingia na mtu wake, mama ye, kidankidanki ndio kinaitwa hicho. Wanapiga kiduku hapo, acha we. Marene umbishi huyu, Marene huyu, la balaa zito huyu Marene huyu, anakumbusha enzi zangu za ujana. Wewe cheki pozi zake sasa hapo ndo balaa, ukimuona ndo utashangaa. Yaani anakwambia hata katika vurugu zote hii sio hapo tu, hata za sebleni pote anakwambia kwenye plafo wapi huko anataka kutoa kwenye upo yani. La, baba harusi na chali harusi anasema sikubali, acha nami niwaoneshe, niko tayari, nakuja kama fali. Ha, nakata mauno kama Diamond Platnumz. Acha we. Marina akwambia sikubali, sikubali, nitakuonesha kama uwezo nao mimi. Mimi ndo Marene, kama maharusi amenichukua mimi akujidanganya yani, amenichukulia sekta moja ambayo safi kabisa, amazing. Basi hapo hapo kama jinsi mnavyoshuhudia ni muda wa kuwakaribisha baba harusi.
Ndagomba gusaba umuntu wese ari ngaha yaje kumutera iteka muri runo rubanza afate kano kanya afashe kwakira benshi mwadufashije kwakira gutora rubanza, ariko icyo ngombye gukora si ikindi, ngombye gushimira cyane mwe mwese mwamaze gushika. Uyu mwanya turiko turabona abandi bagaragiye baba harusi na mama harusi, twabonye marene na parrain bamaze gushika ngaha, ariko ndagomba gusaba twakire baba harusi na mama harusi, kumbure nabo bashike ngaha mu ntambuko nziza cyane nk'uko DJ agiye kubidufasha muri kano kanya. Ariyo mpamvu nagomba gusaba amashyi menshi cyane kuri baba harusi na mama harusi.
Naam, kama kawaida ni Thanks Omijora Al-Habibi tena akirudi kwenye mitambo yake, ikiweza kumkaribisha baba harusi, anasema we mama utoniweza, mama uniwezi, na kuonesha kama mimi sikutoka Ulaya kwa kutania, nilikuja kwa ndege ya asubuhi ya mapema na kukuonesha kama mimi naweza. Hebu sogea ucheze na mimi hapa, nikuonyeshe kama mimi mtoto wa Kizaramo. Mama harusi anabisha, anakuambia mimi mwenyewe balaa, mimi balaa. Baba harusi anasema hapana, wewe mtu mdogo sana, hebu cheki hiyo, cheki hiyo, cheki hiyo. Baba harusi anaikataa, mama harusi anaipokea na kuambia baba tulia. Ha, baba tulia, pumzikisha pumzi kabisa hapo. Mimi ndo balaa, mimi ndo mafie. Ha, hebu shika hapo. Wanazunguka kidogo kidogo wakiweza kuonesha watu uwezo wao kama kawaida. Baba harusi anasema mimi mzigo huu nimeugharamia sana, hebu acha nishike kiuno. Baba harusi anakataa, anakataa, anakuambia kuja hapa mafie, niache kidogo, hebu zunguka. Baba harusi anaonesha uwezo wake. Ni muda mrefu, sio kwamba eti labda kwa juu watu walimuona mkimya mpole nini, akasema la, mimi siku ya harusi yangu mimi nitajiachia. Na ndio anatuonesha mawazo yake kabisa sahihi, na kutuonesha kama yeye anaweza. Hebu kuja kidogo. Mama harusi anaikataa, anaikataa hiyo. Mama harusi anaikataa. Oh, mafie bwana, mafie balaa. Eh bana, msikose kulike, kushare na channel yetu ya Sakata TV Afrika Mashariki. Ndugu yetu Bahame kama gisi mnavyoiona akiweza kuzunguka na mafie, akiwaonesha watu hakujali aibu aina yoyote, anazunguka nayo tu. Oh, baba harusi balaa. Baba harusi anikumbuka enzi zangu hizo. La, baba harusi kabisa kweli kweli iko tayari. Mtoto anikula mnyoto huyo, eh? La, wanakuambia fata unyayo, fata nyayo. Ni baba harusi anaikataa hiyo. Mama harusi anakuambia basi, basi hapo baba harusi, basi niachie kidogo, basi punguza, hata ingine atabakia chumbani bwana baba harusi. Wewe vipi tena hizo tunazimalizia hapa jamani? Baba harusi anakuambia mimi nakataa, nakataa. Basi kama kawaida ni Thanks Omnichora Al Habibi, mzee wa mahaba, nikiweza kuwaachia hapa na sina mengi zaidi ila kuwakumbusha saa zote tu ni kucomment, kulike, kushare, msikose kusubscribe na kubonyeza kengele hapo chini ili muwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ni mzee wa mahaba Thanks Omnichora Bahame akiwaambia mimi mzigo usiuachi na upeleka kabisa, siuachi, nitaufikisha, wacha we. Bahame anaonesha ufundi, anaonesha ufundi. Ai, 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 mama harusi anaikataa, anaikataa, wacha we. La, balaa hii siku ya leo wa ndugu zangu, ambapo wakufika hiyo siku wamepitwa katika jiji la Bujumbura.
Ni mimi ndugu yenu mtangazaji Thanks Omnijola Mahiri, mzee wa mahaba, tukiweza kumchukua mama harusi tukimpandisha katika ukumbi hapo na ndugu yetu Bahame. Vipicha mbalimbali, watu comment nyingi sana, watu wanashangilia, watu wanasema kabisa katika siku hii ya leo hatujawahi kuona harusi kama hii. Harusi ambayo iko tofauti na harusi zingine. Watu washazoea zoea kuja na ndala, watu wanakuja na jezi katika harusi za watu. Jamani, kweli na heshima, harusi za watu, watu walipangilia mamilioni yao, afu ndugu yangu unakuja na ndala. Unakuta mtu unatoka kwenye upo huko unakuja na sirinda zako katika harusi ya mtu. Jamani, sio heshima jamani. Harusi ya watu kuja umejipanga jinsi alivyokuheshimu, kukupatia kadi yake na kukuthamini kama ndugu yake, basi na wewe mthamini. Basi unafika pale unatia hata chapo kama hata nini suti au na nini, tupia hata nani basi kanguo kako kazuri kamana, tia mwambie mama mdogo pale nini aweze kukupigia pasi kidogo ili uweze kuonekana binadamu kama wengine, sio kwenda kwenye sherehe za watu unaharibu bwana. Watu wengine harusi zao waligharamia. So msikose ku like, kushare, ku comment. Sio kwamba labda eti kidogo nimeenda kinyume na heshima, na wakumbusha tu sababu kuna watu wengine katika harusi hawana ustaarabu. Mtu anakuendea na single, mtu anakuendea na mapapa, mtu anakuendea na mlote, kisa nini? Iwi awe tofauti na watu wengine kuharibiana tu sherehe za watu. Basi kama jinsi mnavyoiona ni sherehe ambayo imepamba moto, wakisherekea huku ndugu zetu wakiweza kuwapigia makofi mbalimbali, huku baba harusi akicheka akionyesha tabasamu lake na kuonyesha kuwa kwamba yeye anaweza kidogo, lakini sio kwamba anaweza kwa uwezo wake, la, alikataa akamwambia ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bila Mungu haya mambo yasingekuwepo. Ni mengi alipanga kila siku yanafeli, lakini leo hayawi hayawi yamekuwa. Mungu aliweza kuwaitikia na kuwakubalia kwa kuonyesha kuwa kwamba wanafikia sasa muda kuoana. Basi msikose kulike, kushare na kucomment. Ni Thanks Omnijola Alhabibi. Kuwa nami kwenye TV yetu Sakata TV. Msikose kulike, kushare na kucomment ili muwe wa kwanza kujipatia vipindi vyetu. Huyo ni Mafia kama jinsi mnamuona maneno wake huyo nani wake kama kawaida. Baki na mimi. Goodbye.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.